Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen. Radio.
Gin Ideal katika Mambo Mseto kama kawaida, pamoja na mzazi. Mpenzi wako aliyekukataa wa sasa ni nani?
Yeah. Aliyenikataa?
Wa sasa ni nani? Ulikataa? Ndio, kuna mmoja yule ambaye ulimkataa labda mliachana. So wa sasa himaya ni ya nani?
Yupo.
Dufla.
Yupo, yupo.
Ni Dufla. Nyi wawili mmekuwa mkionekana close sana kwa muda. Dufla Diligon na Gin Ideal. Hata kwenye shows, hata shows zangu binafsi. Naomba mnipatie mwanga kwenye hili swala.
Sisi ni watu ambao we are very close. We are very close, yeah.
Dufla, please define very close.
Si ni wasema mzee, apart from muziki sisi ni si tu ni wale wasejo.
Kwamba are you guys intimate?
No, si ni ma friend yani close sana. You understand? Sana.
Unapomhug unamhug kwa sekunde ngapi? Anakaa kwenye mwili wako sekunde ngapi?
Hata kama ni 1 hour naweza mhug as long as ina feel fit, yeah.
Unajua kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi unasema kwamba mtu anapokumbatia kwa zaidi ya sekunde 15 kuna hisia za mapenzi. Yeah, hiyo ni kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi. Ukikumbatia mtu ukiona kwamba amekubana kwa muda kama zaidi ya sekunde 15 kuna hisia zaidi. Is there anything else that you guys have tried? Hata kama mkujaribu? Okay, Jean, acha niweke hivi.
Yes.
Kuwa mkweli, usinidanganye, mimi ni mzazi.
Yes.
Huyu jamaa ashai kutumia mistari.
Huyu.
Be truthful. Hata usidanganye, yani sema tu kweli. Ashaida
Huyu ashawahi huyu.
Hey! Amewahi kukutongoza?
Huyu anatongozanga sana. Alafu ana snap out of it.
Unamaanishaje ukisema ana snap out of it?
Ana snap out of it ni kind of it. Ana snap out of it. Huyu hata kwa set, sijui kama yani mtu ambaye asha watch video ya hii ngoma ambayo tunaachia, ambayo tumeachia leo, you can see like ni kama anacheka the whole video kwa sababu ya vitu ambazo alikuwa ananiambia kwa masikio huyu.
Okay, niambie kitu kimoja ambacho bado unakumbuka alikwambia. Kuwa mkweli. Niangalie mimi, usimwangalie Dufla. Niangalie mimi na uniambie, usimwangalie Dufla.
Yo msemo ulikuwa unasemaje ati leo ni siku ya nini kumla mwanae?
Eh?
Ati leo ni siku sijui ya kondoo kumla mwanawe sijui.
Sasa alipokutongoza ulikubali?
Hapana, mimi mwambia we Dufla, wacha hizo.
Dufla, chukua microphone. Ude ulimkatia na mistari gani?
Okay, mzade leo jo. Si uni dem mrembo as you can see, you understand? Alafu apart from as in kumkatia tu kwa as in uni dem tu namlike, unanipata? Ni mtu tu tunaelewana, you understand?
Mnalikeana ama unamlike?
Mimi namlike sana. Like sana.
Kuna tofauti ya like na love. Chagua moja.
Yani hiyo like no. Sinasema about like.
Chunga usijisaliti. Unampenda ama unamlike tu?
Vivyo tunajua pia beshte yako unaweza mpenda. So yeah.
Unampenda, you love or like?
Namlike na nampenda.
Choose one.
Unajua ndio nakwambia mzadi.
One, just one. You can either love or like. Like your
Zote mbili, cause this is like undo dem nikitaka kwenda mahali naweza mchanua, naweza mpigia nimwambie
ngoja, hizo sitaki. Jin, you like or love him?
I like him and I care about him so much.
But the still love.
Namjali sana. Namjali sana kama mtu wangu wa karibu.
Kuna inasema when you love someone you care about them. So that does that mean that you love him?
You can also like someone and care about them deeply.
So you guys have something going.
No, we just have a great friendship yenye ni rare sana. Yaani urafiki wetu na Dufla, it's just amazing.
Do you have a boyfriend apart from Dufla?
Ati apart from Dufla.
Naomba jibu tafadhali.
Yes, I have someone who we are trying to see how things go. Yes.
Is Dufla okay with that?
Huyu. Huyu.
Wivu.
Dufla, no, Dufla when I'm starting to see someone, Because Dufla anajua maisha yangu sana sana.
Ana jump. Wow.
Anajua maisha yangu yani sana huyu, anajua maisha yangu sana.
Ashailala kwako? Good. Dufla.
Si ati nini?
Nyumba yako ilikuwa imefungwa?
hapana. Unajua yeah. So
Ilikuwaje wewe ndio uliitisha mwaliko ama ulijipata?
So ile mnatoka pengine ka shoot mmechelewa ama maybe mmeenda mahali.
Jamani, shoot imefanya moja pamoja.
No, unajua vitu si na Jin manzi, si ati tunapatana tu shoot. Si upatana like most of the time, you understand? Yeah, so si shoot tu. Tunaweza panga maybe tuende mahali.
Unalala chumba kimoja?
Si hao ni big, yeah. Hao ni big, so yeah, hao ni big.
Kwa mkweli. So unajipata tu
There's so many rooms, so kuna
kuzuia baridi unampatia company.
hapana mzade. Ni mtaani tu, ni kaa home tu yani. Second home.
Ah, kwake ni home. Oh, okay. So mnaishi pamoja au
No, hapana tuishi pamoja.
unajipataga yani sometime umelala? Ashalala kwako Jin?
Yeah, ashatembea.
Ashalala kwako ndio swali mzee. Usiwe mwoga kusema bana. Nini washikaji?
Yeah, ashawahi.
Sio mara moja.
Yeah. Na sio pia mimi kwake si mara moja, nimeenda mara kadhaa.
Okay, amesema kwamba wewe sio mpenzi, ana try to see someone else. Are you seeing someone?
Yeah, niko na mtu.
Na sio Jin.
Zade, of course.
Kwa hivyo mpenzi wako yuko okay Jin akilala kwenye nyumba yako?
Na akusawa, si anajua huyu ni like he's more than my friend. Yani ni best yangu.
More than a friend.
Huyu ni kaa sister yangu, ni kaa yani,
Do you know the meaning of she's not your sister?
but ile friendship yetu it's like sisi ni kaa she is more than my sister yani. Hata ni more than like ni mtu tuko close sana mzade.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo wapenzi wenu wanaelewa kuhusu kinachoendelea.
Itabidi tu anaelewa. Hivyo ndo iko, yeah.
Okay. Jin, ushaipika kwake? Kwa Dufla?
Hapana, lakini amepika, amenipikia huyu.
Ni mpishi huyu eh? Jikoni anajielewa?
Anajielewa. Anajielewa, zile nyama za huko kwao hizo ndizo anaelewa sana.
Anajua kupika. Kwa hivyo wewe kwenye swala la kupika hujaimpikia.
Nishampikia akija kwangu.
Na yeye?
Ashanipikia.
I say.